Matokeo ya leo yalikuwa yana umuhimu mkubwa sana hasa kwa timu ya Isakalilo. Ukiangalia kwenye msimamo tuna jumla ya alama 6. Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa ni lazima kwamba tuokote alama 3 na Mwenyezi Mungu ametusaidia tumeweza kuibuka na alama 3. Hii inatusaidia kurudi katika nafasi ya pili katika msimamo kwa sababu tulikuwa tuna alama 6, lakini pia timu ya Isago walikuwa na alama 6, lakini wao walituzidi kwa idadi ya magoli, walikuwa na magoli 10, sisi tulikuwa na magoli 5. Kwa hiyo kwa ushindi wa leo na wenyewe jana walisare, kwa moja kwa moja tunarudi katika nafasi ya pili. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kama mechi ya fainali na tumekuja kucheza kimikakati. Ukiangalia hali ya hewa, hali ya uwanja haikuwa rafiki. Kwa hiyo hatukuweza kuona zile mbinu za wachezaji kwa sababu uwanja ulikuwa unateleza zaidi. Yote kwa yote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 na kupata alama 3. Mechi ya leo sio imeisha kwa sababu tuna mechi ya mwisho ambayo tunacheza na TANESCO, itakuwa Disemba 3 mwaka 2024, ambao pia nao tutaenda ugenini, ambayo hiyo sasa itaonesha nani ambaye anaweza akaongoza kundi. TANESCO ana pointi 10, sisi tuna alama 9. Kwa hiyo bado haijaisha mpaka siku ya mwisho tarehe 3 ambapo tutakamilisha ratiba dhidi ya TANESCO FC.
Ambia nini mashabiki wa timu yako kuelekea mechi ya mwisho?
Mashabiki kwanza tunashukuru kwa support yao. Leo wameweza kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Ludodi. Kwa hiyo tunawakaribisha tena katika mechi ambayo inafuata siku ya tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2024 tutakayocheza katika uwanja wa Mkwawa. Tunaomba support yao iongezeke zaidi. Leo wamekuja kwa wingi, lakini mechi ya mwisho pia tunaomba mfike kwa wingi. Inaaminika kuwa mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Na ukiangalia leo mashabiki walikuwa wakishangilia kwa nguvu tofauti na timu ya Ludodi ambao walikuwepo ndio wenyeji wetu. Kwa hiyo ile iliwapa nguvu wachezaji wetu na wakaweza kupambana na kupata matokeo. Kwa hiyo mashabiki tunaomba sana msitutupe, msituchoke. Tunawahitaji tena mechi ya tarehe 3 dhidi ya TANESCO katika uwanja wa Mkwawa.
Kwetu sisi approach ya game ilikuwa ni point tatu muhimu kwa sababu kundi liko balanced, point zinafanana, ni mtu wa kwanza, wa pili mpaka wa mwisho wamezidiana pointi moja moja. Kwa hiyo tulikuwa tunazihitaji pointi tatu, pointi tatu kwetu zilikuwa muhimu sana. Tunamshukuru Mungu tumeweza kuzipata pointi hizi tatu.
Hali ya uwanja haikuwa ni changamoto kwenu katika mchezo?
Hali ya uwanja kutokana na mvua ilikuwa changamoto kwenye mchezo, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza ku maintain na hali ya hewa, tumeweza kucheza vizuri, tumepata pointi tatu muhimu.
Mechi inayofuata ni mechi ya maamuzi sana kwenu, pengine nini ambacho mnaambia mashabiki?
Mashabiki sisi tunaomba toka game ya kwanza tuliwaomba wasikate tamaa kwa sababu timu yetu sisi ni changa, ni underdog kwenye mashindano haya. Kwa hiyo tunaomba support yao. Support yao ni muhimu sana popote tutakapokwenda. Bila wao sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunahitaji sana support yao nje ya uwanja, sisi ndani ya uwanja tutatimiza kile ambacho mwalimu ametuelekeza. Ndicho tunachokipambania.
Kwa majina naitwa Emmanuel Lenatus Mdota, natokea Ludodi Football Club. Matokeo kwa siku ya leo tumepokea vibaya kwa kuwa tulikuwa na malengo na pointi tatu ili tujihakikishie kufuzu. Bahati haijawa kwetu, tumefungwa.
Nini ambacho kimekuwa changamoto sana kwenu ambacho mmekiona kimepelekea matokeo haya mabaya kwenu?
Miundombinu uwanja ulikuwa hausapoti kucheza, mvua ilinyesha nyingi, kwa hiyo ndio imetupelekea tukafungwa.
Mmebakiza mechi moja ya kwenda kuhitimisha, pengine nini mnaambia mashabiki kwa msimu huu na kile ambacho mmekipata?
Tunachowaambia mashabiki waendelee kutusapoti, manake nafasi ya kufuzu tayari imeshakuwa ngumu kwetu. Kwa hiyo tunawaahidi tutajipanga msimu ujao tutafanya vizuri.